Hey, oh my God, oh my God, oh my God. Umejua nini? Nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa. Sisi hatuko huko, sisi tunaonanga tu online. Hatuko hapo, we are not there physically. Sasa wale wako pale physically leo wamesema Anita anasumbuanga Senior Dave. I'm back again. Kama hujaona hizo mavideo, enda kwa Dangadanga. Enda kwa Dangadanga pale YouTube channel yake. Watch, usikie kitu ambayo anko wa Senior Dave kitu amesema. Anko inamaanisha ni brother to baba yake. Real. Na amesema tena wamependa Senior Dave sana venye tumempenda. Lakini ile uganga imewekewa Senior Dave, ana bado yeye anaona tu bado amependa Anita, lakini kusema kweli Anita apendi Dave. Na nia yake alikuwa anataka apore mali za Dave aende nayo afunge nayo biashara yake. Na hiyo ndio naona uchungu, hakupata nafasi ya kupora hizo mali. Sasa unaona uchungu, anaanza kuharibu CV ya Senior Dave, sifa ya Senior Dave. That's why unaona mambo zinaenda hivyo. Ukiona mtu anaenda kulipa mtu, mimi nakuja kulipa mtu, eh? Nalipa mtu ili haribu jina ya rafiki yangu ama jina ya bibi yangu. Hiyo ni mtu ambayo hufai kukaa nayo karibu, na mwenye ana support hiyo maneno, mimi sitamsupport hata kama Dave amesema tuachane na Anita. Anita tutampiga vita kali sana. Juu sasa it has come, it is now out ya kwamba Anita kumbe ameshika Dave na dawa. Wacha kweli seme, amemshika na dawa. Tuseme ukweli, mimi I don't want to describe you, nimeacha hizo mambo ya kukudescribe, lakini nakwambia tu ukweli. Uko na tabia mbaya, uko na roho mbaya, we ni mtu mbaya. Usiue mtoto wetu Senior Dave. Senior Dave bado ako na long way to go. Tena uncle yake amesema they will prosper. Unajua bless come from God and bless also come from people. Ulimi ni kitu kidogo. But ulimi inaweza kucurse ama ulimi inaweza kubless. Not only, unajua wewe unadhani watu wale wana watch Dave wana miaka mingapi? Hata wazee wana watch na Dave. Lakini wazee, watu ambao wanaona hizo mavideo, wanaona kitu ile unafanyia Dave hawasikii vizuri. Mimi ukifanya vizuri na I'm praising you like there, umeona umefungua biashara. That's 100%. That's you are doing a good job. Lakini hatujui kama pesa za Dave ndio ulipora ukafungua na hiyo biashara. Nitafanya uchunguzi. Na sasa wewe mambo yako kwisha. No more. Gate imewekwa pale, jiwe imefungwa na weld, imewekwa welding, imefungwa. Dave, wasichana ni wengi bwana. Achana na huyu mwanamke atakumaliza. Atakupora mali zote. Ndio maana mimi sitakangi kuoa kabila yangu. Mimi ni Mjaluo tena nimeoa Mjaluo, si kwa baya. Si kwa baya, sisemi kwa baya, lakini mimi ni Mjaluo tena nimeoa Mjaluo. Ndio maana unasema watu wako na ukabila in marriage. No, not ukabila. Sio ukabila. Sio ukabila. Hii ni ile mateso watu wanapitia. Dave, wewe ni Mkikuyu. Oh, Mchina. Dave, kama wewe wa Wambua Wambo, oh, Mchina. Kama wewe wa Mchina, oa Muhungary. Kama wewe wa Muhungary, sijui sasa ni oh, Japanese. Oh, Japanese ama Mchina. Kama yuko kabisa, Mkamba. Mkamba, that very good ladies. Ama kuja Coast, wewe Wagiriama huku. Oa yule mtu amejua maisha ni nini. Oa yule mtu amejua maendeleo ni nini. Usiwe yule mtu ako haja na pesa yako. Oa mtu ambayo ukikula leo anakuuliza umesave pesa ngapi, kesho tufanye hii na hii na hii na hii ya maendeleo ya watoto wetu. Usiwe tu mtu anakula kula baramach, anakula kula, anakula pagara. Yeye so long as amekula. Yeye so long as ameficha pesa zako. Usiwe mtu kama huyo. Senior Dave, wewe umependa Anita juu amekusika na dawa. Utajua bro, sisi tunakwambia mapema, run for your life. Brother to your father has come clear and tell us that Dave, Anita amesha kusumbua kwa muda mrefu.
Sasa mtu ambaye anakusumbua na tanga tanga hivi na tanga tanga hivi, hakuna maendeleo utatengeneza na yeye. Mwishowe atachukua mali zako zote. Manake charity begin at home. Kama hakufundishwa nyumbani, ako hivyo na mali amefika. Yeye sio mtoto, angekuwa mtoto kama Tosana Cynthia, at least ungekuwa unaweza mnini, unaweza mu advise. Lakini saa hii,